Na mimi chenye naongea, ninaongea chenye kimeonekana, chenye kinatendeka. Hii polisi ambao ukiangalia, hata mimi nikiangalia wa mapolisi, hata kuwashika ni shida tu, kwa sababu ukiangalia polisi hata ile mshahara anapata haiwezi mtosheleza kwa mahitaji yake na familia. Ukiangalia huyu polisi maisha yenye anaishi, anaishi maisha duni. Ukiangalia wanashindwa vile watalisha watoto wao, wanashindwa vile watalisha wake zao. Sasa ukiniambia mnashika mapolisi, mnawashika mapolisi, ICC inashika mapolisi. Ile kitu tunataka kusema hivi, tunasema hii kushika polisi si solution. Maana huyu polisi ukimwangalia mshahara ni ndogo, sasa anaenda anaokota okota 50 50. Cha kushangaza hii pesa akiokota, kuna mahali anapeleka. Kuna wale pia, kuna mwenye amengojea tu pale, anataka pia apate share yake. So kwa hivyo mimi nasema mambo ya kushika ama polisi, mi sioni kama ni solution. Solution ni serikali waongezee mapolisi mshahara, waongezee mshahara, maana wanasema ukiongeza mshahara hata kwa mfanyikazi hata kuwa mwizi, hata iba, lakini ukimpunguzia mshahara hiyo ni kama kumnyanyasa na ni kama kumwambia ibe. So mimi ile kitu nasema serikali ndo inafaa iongeze mapolisi mshahara, maana tukiangalia vile mapolisi kazi wanafanya, hawalali, wanazunguka usiku mzima. Ukiangalia nyumba zenye wanakaa ni nyumba za mabati. Nyumba moja ukiangalia ni zile zinakaa zile za Masai ndo wanakaa ndani. Sa ile squatters. Sasa unakuja unapata huyu polisi ukimwangalia ametembea mpaka kiatu, hata pesa ya kuishona hana. Maana ile pesa yenye anakatwa, kwa sababu ukiangalia tunaishi sahihi, hii ni serikali, ni serikali ya kutoza ushuru. Anatozwa ushuru. Yeye atapata aje pesa ambazo ataweza kujitimiza kimaisha? So mimi ile kitu mimi nasema, wewe Gachagua ambaye wewe ni makamu wa rais, ile kitu yenye kiko ni muongeze mapolisi mshahara, maana hata wewe mshahara wenye unapata si ni mshahara mwingine mkubwa sana. Na ile kitu tunasema hakuna haja sijui ati mnatembea mkishika mapolisi. Mimi nitatetea mapolisi ICC, hakuna haja mtembee mkishika mapolisi. Hii sio vizuri. Maana muongeze mshahara basi, muongeze mshahara muone kama wataendelea kufanya corruption. Wakiendelea kufanya corruption tutajua ni tamaa, lakini mkiwaongeza mshahara na mpate wafanyi vitu kama hizo, mkae mkijua ni ile ukame, ni ile hali walikuwa wanapitia. So mimi ile kitu mimi nasimama na polisi na nasema polisi aongezwe mshahara ili polisi awe na maisha kama yako Gachagua. Wewe sasa ndio hii unaishi Karen, unaishi nyumba television inatoshana na nyumba za ghetto. Ukiangalia television, gari yenye unatembelea, mkiangalia maisha mnakaa, lunch yako peke yake ni kama mshahara ya polisi ya miezi miwili. Alafu unakuja kusema ati polisi nini? Ile kitu tunasema polisi aongezwe mshahara, polisi ni Mkenya, polisi anafanya kazi, polisi aheshimiwe, apewe haki yake.
Babu ana.